Hayo ni mwisho. Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona hapa kuna karamu yatolewa. Kama karamu hii tolewa hapa kwa ajili ya kuwa umehudhuria maulidi, ujue kuna karamu imeandawa kesho kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama utakavyotulia kwa ajili ya karamu hii, na pengine wapendelea upate mwando, lakini kimbilie karamu hiyo. Hiyo karamu hiyo haina mfano, na hiyo karamu hiyo atakao kuikosa amekosa kila aina ya karamu, na atakao kupata karamu kama hiyo hawezi kujuta kuwa amekosa karamu hapa duniani. Inshallah Mwenyezi Mungu kama alipohudhurisha kupata karamu ya kwenye maulidi yake, atuhudhurishe kwenye vikao vyake peponi inshallah. Ukitaka kuhudhuria kwenye vikao vya huko peponi, hudhuria vikao vyake duniani, inshallah utakuwa pamoja naye. Nakumbuka hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameketi na masahaba akiwatolea darasa. Natarajia karamu bila maneno. Alipokuwa akiwatolea darasa, hapa kuna ujumbe muhimu sana nataka utufikie. Yeye ndo alotuambia idha marartum bi riyadhin min riyadhil janna farta'u, mkipita sehemu yoyote, sehemu kama hiyo ni viwanja vya peponi, lisheni sehemu kama hiyo, msipite hivi hivi. Wakamuuliza, ya Rasulullah, riyadhul janna, makawanda ya peponi ni yapi? Ni sehemu gani ambayo kwamba hii utaweza kujua kwamba sehemu kama hii ni katika viwanja vya peponi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawajibu akawaambia, hilaqu dhikri, ni sehemu ambayo kwamba ndani yake kuna kukumbushwa Mwenyezi Mungu, kuna kufundishwa Mola wako, kuna kuelezwa mtume wako, ndio hilaqu dhikri. Bila shaka sehemu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa, hiyo ndiyo ainu riyadhul janna, hapo ndipo peponi kwenyewe. Lakini suala liko hapa ambalo kwamba mimi nataka kuliuliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, yatluu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, nyinyi mko kwenye viwanja vya peponi, lakini kuna mtu ataingia hivi sasa, huyo mtu wa peponi. Sijui hapa ibara imefahamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kikao chochote cha elimu ni kikao cha peponi, na kikao kikiwa cha elimu bila ya mtume ni cha peponi. Je, elimu na ikiwa aliyoko ni mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndo kikao cha peponi cha Firdaus al-A'la. Lakini sasa suala liko hapa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaambia masahaba hivi sasa kuna mtu ataingia, huyo mtu wa peponi. Kwani sisi tulioko hapa si wa peponi? Tutumieni logic kidogo, tutumieni akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kikao chochote cha elimu anayekuweko huwa uko peponi. Mtume uko kwenye kikao cha elimu yuko peponi, lakini awaambia hivi sasa ataingia mtu, huyo mtu wa peponi. Akaingia mtu wa kawaida tu ambaye hajulikani na watu. Siku ya kwanza Mtume alielezea maelezo kama hayo. Siku ya pili alielezea maelezo kama hayo, akaingia mtu huyo huyo. Siku ya tatu alielezea maelezo kama hayo, akaingia mtu huyo huyo. Abdullah bin Umar, kwa kuwa apenda sana juu la kuwa yeye anafanya ahudhuria vikao vyote vya peponi, akataka kujua lipi la zaidi huyu kubashiriwa kwenye vikao vya peponi kwamba na yeye wa peponi, sio kwa hili la kuwa amehudhuria hichi kikao. Abdullah bin Umar akamuelezea, yasemekana kwamba huyu bwana ilikuwa ni Saad bin Abi Waqas kwa riwaya tofauti tofauti. Akamuelezea, mimi kuna tofauti fulani nyumbani, naomba unipate dhiafa muda wa siku tatu nyumbani kwako. Ikawa malengo ya Abdullah bin Umar ni kutaka kujua kuna ibada gani ambayo kwamba sisi tumeipata kwa Mtume ambayo mimi pengine sijawahi kuikuta, huyu ameipata, ametuzidi mpaka akabashiriwa pepo kwa muda wa siku tatu, tena continuously, mfululizo. Akataka kuijua hii ibada yenyewe. Abdullah bin Umar akamfuata usiku, ikawa Abdullah bin Umar afanya ibada ili kutarajia kumuona yule Ana ibada gani ya zaidi ambayo si ya kawaida yuwaifanya yeye haifanyi? Akamuona hu bwana akisha kuswali witri walala mpaka alfajiri. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akamwambia bwana, mimi sina tatizo lolote nyumbani, lakini nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikubashiria wewe pepo siku tatu mfululizo, haikupisa hata siku moja kwa mfululizo. Sasa hivi ataingia mtu wa peponi, waingia wewe, na sisi tuko kwenye kikao cha peponi. Una ibada gani ambayo kwamba labda wewe waifanya sisi hatuijui? Labda una masadaka sadaka yako una. Ule bwana akamwambia, wallahi mimi sina jambo lolote la zaidi, ghaira anni la abitu haqidan wala hasidan wala mubghidan li ahad, mimi sina ibada niifanyayo. Ikiwa kuna jambo la zaidi, mimi nahakikisha silali na ndani ya moyo wangu kuna hasadi ya kumhusudu yoyote. Mimi silali na ndani ya moyo wangu kuna chuki ya kumtukia yoyote. Mimi silali na ndani ya moyo wangu kuna kinyongo cha mtu yoyote. Abdullah ibn Umar akamwambia, kwa hili ndio umetushinda nalo, ndilo zito hili. Sisi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeingiliwa mfungo sita. Huyo alikuwa halali. Waweza kuwa mfungo sita mzima wewe ya kupitia na wewe una chuki kwa Muislamu mwenzako, una kinyongo na Muislamu mwenzako, una vita na Muislamu mwenzako. Vipi tutapata bishara? Tujifundisheni, tujifunzeni hivi vikao hivi ni vikao vya peponi, lakini chuki hukataza mtu asiye wa peponi, hasadi humkataza mtu asiye wa peponi. Na hasa hasad ni kitu kibaya wala hakina sababu. Hasidi huweza kukuhusudu hata kwa ndoto. Ya bunayya la taksus ruyaka ala ikhwatika, lengo kwa nini? Fayakidu laka, ni ndoto si hakika, lakini hasidi hana sababu, hata ndoto pia hukuhusudu. La taksus ruyaka ala ikhwatika, ndoto si kitu yakini, ni ndoto tu mimi nimeona, lakini usimuelezee hasidi, hatari. Tujifundishe huu mfungo sita, asa inshallah huyu tuhudhuriao maulidi yake tuwe tutamuona, asa pengine tumuone kwenye vikao wahudhuria, lakini tumuona vipi sisi tu yeye ahudhurie na sisi tusimuone? Hatuoni dhiki kwamba hatumuoni mwenye maulidi? Wewe mtu akualike mwenyewe humuoni, umeenda kwenye shughuli yake mwenyewe hukumuona, unasema mimi kesho sendi tena. Vipi lau ukiwa kila siku utakuja? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe siri ya haya maulidi. Naona karamu imemalizika hapa, kukumbushwa vikao vingine, na tusidharau, hujui ni kikao kipi kitapita nadhara ya Mwenyezi Mungu iwe ndio sababu ya kusuhudika saada la tashqa ba'dahu abada. Kesho inshallah. Naam, bado hamjapewa santum, namalizia hata dakika hii tukui. Kesho inshallah kutakuwa na maulidi sehemu mbili. Kutakuwa na maulidi msikiti Baluchi baada al-ishai, na kadhalika kutakuwa na maulidi Mkanyageni baada al-ishai. Atakaye kuwahi huku haya yote ni sawa, yote ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Jumamosi kutakuwa na maulidi kwa Said Saleh Sagaf, ni Spaki ni kule kule ndio Makupa, kwa Sagafu kule Ustadh Saleh Makupa. Kadhalika kutakuwa na maulidi hapa hapa kwa Mwalimu Amini Shamsia. Naam, baada ya isha yote haya. Kadhalika kutakuwa Mama Lulu na naam Kuze. Nafikiri haya kesho ya Jumamosi tutatangaza Jumapili na Jumatatu, tutasahau kuweka kwenye memory. Naam, Jumatano haya, Jumatano ni Mama Nuru, sio Mama Lulu Kuze, na Alhamisi itakayokuja Mahuru haya, na Jumamosi ni Horohoro, na Jumamosi Leta House saa ngapi? Saa 4 asubuhi. Inshallah Jumamosi Leta House itamtaya Mtume nayo. Inshallah twendeni tukambadilishe, maana kutaya watu waovu ataye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi yatakumbushwa ya mbeleni, kuna yatakaungu yatakumbushwa inshallah. Maana yake ukiyataya kuanzia sasa watayasahau kisha. Naam. Haya, kama mlivyodirikana hapa, waambie wanataka ungu mudirikane inshallah. Tutadirikana na peponi.
Hakika kama alivyosema Shah Izudin, kila kwenye maulidi kesho kutatangazwa atakayokuja, wa ila tutasahau yaliyotangazwa inshallah taala. Iliyobakia natoa kalima shukr na kutoa shukuru so yote, jazakumullahu khair majurin wa mashkurin, jazakumullahu khair.